Asante sana Mheshimiwa Rais, itifaki zote zikizingatiwa. Najua Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Siaya ni watu wa maajabu. Besides kuwa hapa ndio nyumbani kwa baba, hawa watu wakati tukiwa na ndugu yangu Opiyo Wandayi tulienda kupelekea baba ripoti ya NADCO. Hawa watu wa Siaya walisema niliita baba Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency 7 million times, na mimi hata sikupata nafasi ya kuhesabu, lakini niliita baba Your Excellency because as you have said, Your Excellency, our President, Baba, our Prime Minister Raila Odinga is a man who believes in Kenya and is a great patriot of our nation and Africa as a whole. Na sisi Mheshimiwa Rais tuko nyuma yako kuhakikisha ya kuwa baba amepata kiti cha AU Commission Chair. La pili, Rais, huyo Opiyo Wandayi ambaye tumekuja hafla yake ya leo, tumefanya naye kazi kwa bunge akiwa minority leader, nikiwa majority leader. This, Your Excellency, as you have said, the politics of sectarianism, politics of regionalism, politics of ethnicity. I want to assure you, Your Excellency, with Opiyo Wandayi as your energy minister, he has no time for sectarianism, he has no time for ethnicity, he has no time for regionalism. He is a man like Baba who has been mentored and nurtured by Baba, a man who believes in one united Kenya. Na tumefanya kazi naye vizuri sana. La mwisho, Rais, mesikia Junet akiongea juu ya mitego. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wale wa kuwekea baba mitego watajitega, hawatajitega? Baba aende AU. Si umesikia Joho amesema muko kwa serikali leo, kesho, mtondogoo, mwaka ujao, hata muhula ujao. Siaya mko hapo, muko kwa serikali ndani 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 kabisa. Na mwisho kabisa, Your Excellency, nimesoma kitu kutoka watu wa Siaya na watu wa Nyanza wote. You are a great people who have gratitude. You have been given two cabinet secretaries in government. You have shown gratitude. What about us who have not less than seven cabinet secretaries and a deputy president? We should be at the forefront of showing gratitude and supporting your government, not sabotaging your government, not blackmailing you, Mr. President. And I want to assure you, just like the people of Nyanza support your government, the people of Mount Kenya, the people of Rift Valley, the people of Coast, the people of Northern Kenya will support your government without blackmail, without sabotage, because we are all one united people under the Republic of Kenya and made by God and bestowed in this nation by God. Asante, erokamano.
Asante sana, Majority Leader, Your Excellency, with your permission, before I call Honorable Orengo, Mr. Speaker, Mr. President, there is something I want to clear here. Your Excellency, as you are aware, you have taken one of our member of ODM